Lakini kwanza ni taarifa ya habari ukisomewa na Phyllis Mwatee. Waasi wa M23 wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wanadaiwa kuungwa mkono na Rwanda wanaripotiwa kuuteka uwanja wa ndege wa kimkakati wa Kavumba karibu na Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Uwanja huo wa ndege upo takriban kilomita 20 kutoka mji wa Bukavu ambapo wakazi wameeleza BBC kuwa kuna hali ya taharuki. Hata hivyo, naibu gavana wa jimbo la Kivu Kusini mashariki mwa nchi hiyo amesema kuna mapigano makali kati ya jeshi na waasi wa M23 kwenye viunga vya mji wa Bukavu. Jean Elekano ameiambia BBC kwamba jeshi bado linadhibiti mji huo na linapambana na waasi. Makamu wa rais wa Marekani JD Vance ameonya kuwa Washington huenda ikaiwekea Urusi vikwazo vya kiuchumi iwapo itakataa kukubaliana na kile alichokiita mkataba mzuri wa amani baina yake na Ukraine. Baada ya kuwasili katika mkutano wa usalama huko Munich, Bwana Vance amesema kwamba huenda jeshi likatumika. Alikuwa akizungumza baada ya viongozi kadhaa wa Ulaya kuishtumu Marekani kwa kuridhika na mtazamo wake kwa Urusi na kupendekeza kuwa inaiuza Ukraine kwa Vladimir Putin. Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte amesema lengo la washirika wa Ulaya linapaswa kuwa wazi juu ya ni nini wanaweza kuchangia katika makubaliano ya amani. Na katika hotuba yake ya ufunguzi katika mkutano huo, Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier amesema EU na Marekani zinapaswa kufanya kazi kwa pamoja.
To summarize my core messages as briefly as I can, to our European colleagues, let's toughen up.
Kwa muktasari wa ujumbe wangu wa msingi, kwa kifupi, jinsi niwezavyo, kwa wenzetu wa Ulaya tujikaze. Kwa washirika wetu wa Marekani, tuna maoni tofauti ya ulimwengu, lakini sababu tunazo nyingi za kufanya kazi pamoja.
To our American allies, we have different worldviews, but many good reasons to work together.
Na kwa wageni wetu wa kimataifa, ulimwengu unabadilika, lakini Ulaya inabaki Ulaya.
And to our international guests, the world is changing,
Tuko wazi kwa biashara, tuko wazi kwa ushirikiano.
but you, we are open for partnership.
Hamas imetoa majina ya mateka watatu wanaotarajiwa kuachiliwa siku ya Jumamosi kwa mpango wa kubadilishana wafungwa wa Kipalestina nchini Israel baada ya siku kadhaa za hofu juu ya mustakabali wa usitishaji wa mapigano. Hao ni pamoja na Mrusi Israel Alexander Trufanov, Mwargentina Israel Yair Horn na Sagui Dekel-Chen. Leila Mohamed na maelezo zaidi.
Israel imesema itaanza tena mashambulizi ya mabomu iwapo watatu hao hawataachiliwa kwa wakati uliokubaliwa. Onyo hilo limekuja baada ya Hamas hapo awali kusema kuwa itaahirisha kuachiliwa kwao kwa madai ya ukiukaji wa usitishaji mapigano na Israel. Rais Trump alisema mpango wa usitishwaji wa mapigano unapaswa kufutwa ikiwa Hamas haitawaachilia mateka wote waliokuwa wameshikiliwa Gaza kufikia saa 6 mchana Jumamosi. Tangu usitishaji mapigano uanze tarehe 19 Januari, mateka 16 wa Israel na watano wa Thailand wameachiliwa kwa kubadilishana wafungwa 566.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema dola bilioni 6 zitahitajika mwaka huu ili kukidhi mahitaji ya mamilioni ya watu walioathirika na vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan. Guterres amekitaja kinachoendelea nchini Sudan kuwa ni mgogoro wa kibinadamu usiokuwa wa kawaida barani Afrika wakati wa mkutano wa ngazi ya juu wa kibinadamu unaoungwa mkono na Umoja wa Milki za Kiarabu. Kongamano hilo lilifanyika siku ya Ijumaa mjini Addis Ababa, pembezoni mwa mkutano wa kila mwaka wa viongozi wa Umoja wa Afrika. Umoja wa Milki za Kiarabu umeshutumiwa kwa kuunga mkono upande mmoja wa vita hivyo, kundi la kijeshi la Rapid Support Forces, pamoja na kuwapa silaha, madai ambayo mataifa hayo yamepinga. Na mwanasoka wa Korea Kusini Hwang Ui-jo amehukumiwa kifungo cha hukumu iliyositishwa cha mwaka mmoja kwa kosa la kurekodi kwa siri video za ngono na mwanamke mmoja. Hwang mwenye umri wa miaka 32 alichezea klabu ya Nottingham Forest na sasa anachezea timu ya Alanyaspor ya Uturuki. Alikuwa pia akichezea timu ya taifa ya Korea Kusini, lakini alisimamishwa mwaka 2023. Mahakama ya Seoul imesema kwamba kutokana na madhara makubwa ya kijamii ya kurekodi video za ngono kwa siri ni muhimu kumwadhibu Hwang vikali. Hata hivyo, Hwang anasema kwamba alijutia hilo na kueleza kwamba video hizo ziliwekwa kwenye mitandao ya kijamii na mtu mwingine kando ya yeye kujua. Hii ni BBC.
Naam, habari za ulimwengu zimesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC Magharibi mwa Kenya. Matangazo haya yanasikika kupitia West FM na Milele FM. Pia matangazo ya Dira ya Dunia unayapokea kupitia Radio 5 mjini Arusha nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaweza kutusikiza kupitia Radio Muungano kule Beni. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Hii leo uko nami Sarafina Robi nikiwa Nairobi na mwenzangu Regina Mziwanda akiwa Dar es Salaam, ambaye hapo baadaye atakuletea mjadala wa leo. Na tukianza na taarifa zetu ni kuwa waasi wa M23 wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wanadaiwa kuungwa mkono na Rwanda wanaripotiwa kuuteka uwanja wa ndege wa kimkakati wa Kavumu karibu na Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Naibu gavana wa jimbo la Kivu Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amesema kuna mapigano makali kati ya jeshi la waasi wa M23 kwenye viunga vya mji wa Bukavu. Jean Elikano amezungumza na Phyllis Mwatee.
Eneo la Bukavu kuna mapambano makali kati ya jeshi la serikali pamoja na warugaruga wavamizi wa M23.
Na kuna habari gavana kwamba uwanja wa ndege wa Kavumu umefikiwa. Je, hilo utatuelezaje? Unaweza kututhibitishia hilo?
Sasa hivi ni vigumu kuthibitishia hilo juu pambano yanaendelea, ile nakwambia kwamba ambacho tunakiona ni uvamizi wazi wazi. Wanakuwa mavedete yenye iko maji kwa hiyo maeneo ya Kivu Kusini, na hiyo inawarahisishia kuendelea, ila hadi sasa jeshi la serikali linafanya yote iwezekanayo kwa kutetea maeneo.
Bila shaka. Unasema wanafanya vyote wawezalo. Na je, raia wa eneo la Bukavu nao, je, mmeweka mikakati ipi ili kuhakikisha kwamba wanakuwa salama?
Mikakati ipo, raia tumewaambia kwa usalama wao wabaki manyumbani kwao, kwa sababu kunapokuwa mtutu na vita ni lazima raia wakae pembeni, na wale wenye kujiweza naona wanaelekea sehemu za vile ya Uvira ambayo inakuwa kwenye kilomita 100 na jimbo kuu la hapa kwetu Kivu Kusini.
Kwa hivyo hao raia ambao walihama kutoka Goma, wengine walihama wakaja hadi Bukavu, wengine hivi sasa tayari wameanza kuondoka eneo la Bukavu, unatuambia wakielekea maeneo mengine.
Ndo shida hiyo, tunaona adui wetu akitakia amani, unajua inafanya ile tunaita drame humanitaire, yani inakuwa ni kitu ambacho kinapita mipaka na kinashangaza kuona umati wa watu raia jinsi wanavyoteseka, na hiyo tunaomba Umoja wa Mataifa itusaidie na iangalie jicho ili kwa kumaliza kabisa hiyo siasa potovu ya pia kuangalia namna gani ya kushughulikia watu wanaokimbia juu. Ila hivyo itakuwa maafa. Kuna wengine watashindwa, watafia njiani, na kuna wengine kabisa kutokana na msongamano watashindwa ya kufanya.
Utatuelezaje hali ya jinsi mnavyowasiliana na raia wa eneo la Bukavu? Je, mnahakikisha vipi kwamba wanapata ujumbe na wanapata ujumbe kwa haraka ili waweze kujikinga ama wale ambao wanataka kuondoka waweze kuondoka?
Unajua sasa hivi mtandao unatumika sana, mtandao ya reseaux sociaux zinatumika, kuna maredio ambazo zinatumika. Kwa hiyo tunapitia redio kama hiyo yenu BBC, tunapitia redio ziko nyingi pale, na kunakuwa pia hii tunaita social media na tunatumia internet. Sasa hivi inasaidia kwa watu wengi kujua habari, na najua wengi wanajua, na wengi tumewaambia wakae manyumbani kwao, huku tuone jinsi mambo yanavyoendelea na jinsi jeshi la serikali linaendelea kupambana.
Naam, tukiendelea ni kuwa makamu wa rais wa Marekani JD Vance ameonya kuwa Washington huenda ikaiwekea Urusi vikwazo vya kiuchumi iwapo itakataa kukubaliana na kile alichokiita mkataba mzuri wa amani baina yake na Ukraine. Alikuwa akizungumza baada ya viongozi kadhaa wa Ulaya kushtumu Marekani kwa kuridhika na mtazamo wake kwa Urusi na kupendekeza kuwa anaiuzia Ukraine ama anaiuza Ukraine kwa Vladimir Putin. Rais Zelensky kwa upande wake ameonya kuwa Uropa haiwezi kuwa salama iwapo Ukraine si salama, na majadiliano yoyote kuhusu kumaliza vita nchini mwake na Urusi shuruti yawe na msingi thabiti. Alikuwa akizungumza baada ya Donald Trump kujadili makubaliano ya amani ya Ukraine moja kwa moja na rais wa Urusi Putin.
Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amefanya mkutano na waandishi habari kuelezea dukuduku lake punde alipowasili mjini Munich, eneo la kikao cha kujadili masuala ya kiusalama wa hasa bara hilo la Ulaya. Zelensky ameonya kwamba kufanyika kwa majadiliano ya kutafuta amani baina ya taifa lake Ukraine na Urusi, haijalishi matokeo yatakuwaje, Rais wa Urusi Vladimir Putin atasalia kuwa tishio kwa Europa nzima na hata muungano wa kijeshi wa mataifa ya Ulaya NATO.
I think that he's preparing the war against NATO countries next year.
Nadhani anajitayarisha kwa vita vingine mwaka ujao akilenga mataifa ya NATO. Sijui kwa uhakika wa 100%. Mungu atujalie tufaulu kusitisha uhasama wake huo, lakini nawaambia hilo halitafanyika kwa kuwa eti ameahidi hataanzisha vita vingine dhidi ya Ulaya. Hiyo haitoshi.
It's not enough.
Walipoulizwa na waandishi habari kuzungumzia suala lilo hilo, waziri wa masuala ya ulinzi wa Marekani pamoja na mwenzake wa ulinzi kutoka Poland, swali likawa iwapo wanaimani kuwa Putin atakubali kusitisha mapigano akiachiwa umiliki wa Crimea walioiteka tangu 2014 na maeneo mengine ya mashariki mwa Ukraine kama Donbas. Bwana Pete Hegseth amejibu anaamini hatua hiyo italeta amani ya kudumu, lakini amekiri kuwa hayatakuwa makubaliano ya kuaminiana moja kwa moja na Rais Putin.
I don't think Vladimir Putin will be emboldened by this outcome. It'll be a recognition that the collective ability of the West.
Hii itakuwa hatua ya utambuzi kwamba huu ni mwafaka wa kumwajibisha Putin baina yake na mataifa magharibi, eti kwamba itakuwa makubaliano ya kuaminiana. Hapana, nami siamini kwamba ni lazima pande husika ziwe katika hali ya kuaminiana kama kigezo cha majadiliano na mapatano. Lakini mimi ni waziri wa ulinzi na si kazi yangu kusoma bongo la Vladimir Putin linawaza vipi kuhusu hili jambo. Rais Trump ndiye atakayekuwa katika meza ya majadiliano pamoja na Zelensky na Putin. Kama rais mtangulizi Ronald Reagan alivyoshauri, kama huna imani na jambo mlikubaliana, basi unafuatilia kuhakikisha kwamba linatekelezwa kwa mujibu wa makubaliano. Kwa hivyo kutakuwa na ufuatiliaji wa mkataba wa amani utakaoafikiwa ili uwe wa kudumu.
That whatever peace is negotiated is a lasting and enduring peace.
Naye mwakilishi wa kamati ya Umoja wa Ulaya kuhusu ulinzi Bi Marie Agnes Zimmermann amesisitiza umuhimu wa kuijumuisha Europa katika majadiliano hayo ya kutafuta mkataba wa amani.
It's our continent. We have to be close to Ukraine.
Hili ni bara letu, ni sharti tuwe na ukaribu na Ukraine. Sote tumekuwa na matumaini tukisubiri siku ambayo Ukraine itajumuishwa katika Umoja wa Ulaya na NATO pia. Ni jambo linalowezekana ili kuhakikisha usalama baadaye wa taifa la Ukraine.
Ukraine will live in the future in safety borders.
Awali makamu wa rais wa Marekani JD Vance alisema watatumia jukwaa hilo pia kuelezea sera ya Marekani kwa Europa, lakini kilichodhahiri ni kwamba Marekani imekuwa ikisisitiza shuruti kwa mataifa ya Ulaya kuongeza bajeti yao ya ulinzi badala ya kuitegemea zaidi Marekani. Jamhuri mwa Vyombo, BBC.
Naam, ni taarifa yake Kaloki iliyosomwa na David Nkya. Na sasa msikilizaji, nampisha mwenzangu Ive Buchana na habari za spoti.
Naam, nianze na ligi ya soka ya England itakayoendelea kupigwa mwishoni mwa wiki. Arsenal na Manchester City ni miongoni mwa timu zitakazokuwa uwanjani, lakini taarifa kutoka kwa vilabu hivyo zinasema kuwa orodha ya wachezaji majeruhi imeongezeka sana sana upande wa timu ya Arsenal ambao sasa hawana mshambuliaji anayetambulika kama mshambuliaji katika safu hiyo. Zaidi na Phyllis Mwatee.
Naam. Beki Manuel Akanji ameondolewa kwenye kikosi cha Manchester City kwenye mechi ya ligi ya mabingwa Ulaya dhidi ya Real Madrid na mechi yao ya ligi kuu dhidi ya Newcastle na Liverpool, huku kukiwa na hofu kuwa huenda akakosekana kwa muda mrefu kutokana na tatizo la misuli. Beki huyo wakati wa Uswizi alibadilishwa wakati wa mapumziko katika kichapo cha mabao 3-2 kutoka kwa Real uwanja wa Etihad siku ya Jumanne. City itamenyana na Real katika mechi ya mkondo wa pili Jumatano ijayo kabla ya kuwakaribisha Liverpool Jumapili tarehe 23 mwezi wa Februari. Huenda pia City wakamkosa mshambuliaji Jack Grealish kwa mechi ya kesho watakapokaribisha Newcastle United. Grealish alibadilishwa kipindi cha kwanza walipopigwa na Real katika ligi ya mabingwa. Ni tatizo la hivi punde katika mfululizo wa majeraha ya safu ya ulinzi ambayo Guardiola amelazimika kushughulika nayo msimu huu, ambayo Amekuwa akisema mara kwa mara ndiyo sababu kuu ya kiwango cha chini cha City na kusababisha matokeo mabaya. Mabeki John Stones, Nathan Ake na Ruben Dias wote wamerejea baada ya kukosekana hivi majuzi. Upande wa Arsenal nao pia wanazongwa na majeraha. Arsenal wamesema mshambuliaji wao Kai Havertz atakosa msimu uliosalia baada ya kupata jeraha la misuli ya paja wakati wa mazoezi ya timu hiyo wakiwa mjini Dubai. Klabu hiyo ya ligi kuu ya Uingereza inasema mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 atahitaji kufanyiwa upasuaji. Kukosekana kwa Havertz kutawaacha washika London Kaskazini bila mshambuliaji anayetambulika kwa muda uliosalia wa msimu huu. Mshambulizi Gabriel Jesus pia amefanyiwa upasuaji kwenye jeraha lake la goti, huku mshambuliaji mwingine Bukayo Saka akifanyiwa upasuaji wa jeraha la msuli wa paja alilopata mwezi wa Disemba. Gabriel Martinelli naye aliumia msuli wa paja wiki iliyopita katika kipigo cha kombe la Carabao dhidi ya Newcastle na anaripotiwa kuwa nje kwa zaidi ya mwezi mmoja.
Barabara kabisa, shukran sana Phyllis Mwatee. Arsenal kesho itasafiri kumenyana na Leicester City, wakati ambapo Manchester City itaikaribisha Newcastle United katika dimba la Etihad, miongoni mwa mechi nyingi zitakazopigwa Jumapili. Liverpool ikiwa Anfield itamenyana na Wolverhampton, huku Tottenham ikipepetana na Manchester United. Naam, mechi za muondoano mkondo wa kwanza kuwania kombe la Europa League jana usiku, Porto ilitoka sare na Roma 1-1. Roma walicheza katika dakika kadhaa za kipindi cha pili wakiwa wachezaji 10. Fenerbahce ya Uturuki inayonolewa na Jose Mourinho ilichapa Anderlecht ya Ubelgiji mabao 3-0, miongoni tu mwa mechi nyingi zilizochezwa. Kwa upande mwingine, mshambuliaji wa zamani wa Manchester United Antony alifunga bao lake la kwanza Ulaya akiwa na Real Betis ya Uhispania na kujiweka katika nafasi nzuri ya kutinga hatua ya 16 bora ya Europa Conference kwa ushindi wa 3-0 dhidi ya Gantoise ya Ubelgiji. Antony alihamia Betis kwa mkopo. Mwisho wa makala ya spoti. Jina langu ni Yves Bucyana.